Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa ameweza kuposti video hapo kwenye page yake ya Instagram akiwa anasikiliza wimbo wa taarabu. Sasa watu wengi hapa wamekuja kusema kwamba huu wimbo unaenda rasmi kwa ile familia ya Mama Dangote, kwa sababu ni familia ambayo inaonekana kumweka mbali sana, licha kuwa amewazalia lakini bado makando kando anakuwa ni mengi kwelikweli. Huyu anakuja na kusema kwamba yule mtoto si wa Diamond, sasa hivi amekuja Tanasha Donna Oketch, timu Zari wanamwandama kwelikweli. Wanasema kwamba Mama Dangote ongela kwa kumfungia vioo huyu mwanamke. Tunajua siku zote nyimbo kama za taarabu huwa ni nyimbo ambazo zinakuwa zinafikisha ujumbe sehemu fulani. Yeye anasema kwamba na mipango mlipanga nisiwe mtu kati ya watu. Kwa maanake kuna watu ambao walikuwa wanamwombea Hamisa Mobetto asifanikiwe, Hamisa Mobetto asipate chochote, lakini leo hii tunaona anazidi kuwa mkubwa, kila kukicha anazidi kuchanua, anazidi kuwa wa moto kweli kweli. Anamiliki marenji, ana biashara zake, ana nini. Kwa hiyo kuna watu ambao wanamchukia Hamisa Mobetto, wanamuona kama vile mwanamke ambaye hafai kwenye jamii, hasa timu Zari. Wao ni watu ambao wanamchukulia kama vile ni mtu ambaye alisababisha maisha ya Zari the Boss Lady kuharibika na akashindwa kuwa na mume wake ambaye ni Diamond Platnumz, ikapelekea wawili hawa kuachana. Kwa hiyo zote kesi hizo wanampelekea Hamisa Mobetto kwamba ndo kasababisha yote hayo. Kwa hiyo Hamisa Mobetto bana ameweza kuposti video hiyo akiwa anasikiza taarabu na anasema kwamba mlipanga na mipango ili mimi nisiwe mtu kwa watu, lakini ndo hivyo sasa mambo yanakwenda, mnanizibia riziki iweze kufurahi, mnafanya kila kitu mimi nionekane mtu wa ajabu. Kwa hiyo ni maneno ya kwake Hamisa Mobetto akiwa anasikiliza ngoma hiyo ya taarab. Kama kawaida. Tumsikilize kwanza hapo Hamisa, alafu tuone pia watu wasema nini kwenye comments.
Mtihani ni tinga wa mwapiga upatu, mipango siwe mtu kwenye watu. Mtihani ni tinga mwapiga upatu, na mipango panga nisi.
Kama hivyo kumsikia huyu akasema kwamba endelea kusmile dada yangu, nakupenda sana. No matter what, watakusema nini, watakudhalilisha kiaje, watakufedhesha kiaje, ila wewe ni mbarikiwa tu, miaka yote utabaki kuwa hivyo, na sisi tunalijua hilo, wewe umebarikiwa na umebarikiwa kweli kweli. Wanasema kwamba sawa dada yangu, sawa Hamisa yetu, tunakupenda hivyo hivyo, lakini no matter what watasema nini. Wanasema jipatie nafaka mbalimbali nzuri kutoka shambani, mchele mzuri wenye ladha unavimba, okay. Matangazo ya biashara. Wanasema Mungu alikupigania dia, na hakika kweli sasa hivi unaonekana umeng'ara, achana na wanaokutukana. Wanasema kwamba Hamisa amekuja rafiki yako Tanasha Donna Oketch, na ulisema unataka mwakutanishe watoto wenu, mbona sasa umekaa kimya? Ndo haya haya ambayo wanasema watu. Lakini pia wengine wanasema kwamba Mama Dangote hawezi kuruhusu Hamisa akakutana na Tanasha Donna Oketch wakakutanisha wale watoto, maanake Naseeb Junior akakutana na Dylan. Hicho kitu wanasema kwamba hakiwezekani, hakiwezi kutokea, miaka nenda rudi. Labda kama Mama Dangote akiwa hayupo duniani inaweza katokea, lakini kama akiwa hai anapumua, hicho kitu wasahau, watasubiri sana, watasubiri mno. Wasa Mungu abariki kazi ya mikono yako. Wasa Mungu abariki kazi ya mikono yako Hamisa. Wewe ni mzuri sana, endelea kupambana tu na maisha yako. Usisikilize maneno ya watu. Kila mmoja anaongea kivyake, lakini wewe ishi kwenye njia zako unazoziamini, zipo sahihi. Usema Dylan hajaenda kumsalimia mdogo wake Njei. Kwa nini? Kwa nini sasa jamani? Sasa atendaje wakati unaambiwa akifika pale Mama Dangote anayuko lazi hata yule mtoto amrushie kwenye shimo refu, kwa sababu hamuelewelewi, anaamini si mtoto wa mwanae. Sasa mimi naomba jina la hii taarabu jamani, nimeipenda sana. Unasema kwamba asante moyo wangu nakupenda Hamisa Mobetto, my role model, umependeza kweli kweli, uko vizuri, acha waongee, acha watukane, lakini wewe ni mbarikiwa tu. Kilichobarikiwa kimebarikiwa, hakuna wakuja kukiiba na kukiharibu. Wanasema mipango yenyewe ikiongozwa na Mama Diamond Platnumz. Yaani Mama Diamond ana mipango kuharibia maisha yako wewe, lakini kifupi ni kwamba hawatoweza. Mungu ameshakuandikia baraka na mafanikio, hakika itakuwa hivyo tu. Mama Diamond hatafanya nini, hatoweza kukuharibu. Wanasema nikiwa nataka kuwa kama wewe, aisee, nakupenda sana mwanamke.
Wanasema kwamba kweli mkaa kimya huwa anafaidi sana. Wanasema how do I get one, how do I get one in Kenya? Hii nguo alovaa Hamisa Mobetto, hicho kitambaa, wanauliza kwamba naweza nikapataje moja na mimi nikapendeza kama ulivyopendeza wewe hapo. Maana inaonekana uko pambe kwelikweli, na wish na mimi nipate moja nipendeze. Wanasema kwamba nakuelewa zaidi, big up sana, nakuelewa sana, ni mzuri wa sura, mcha Mungu pia, lakini pia uko vizuri kwa kila kitu. Wanasema mashallah, mlembo wangu, du hatari hiyo, buda imekutoa hatari. Wanasema kwamba hii ni kitu umeiona mami. Wanasema wewe Mobetto, wewe utanitoa roho, wewe mwanamke ni mzuri sana, mwanamke mzuri Afrika yote ni wewe Hamisa, watake wasitake, wenye wivu watachukia. Wanasema hawakuwezi mwanangu, tulikubariki Tanzania nzima, wametunga nne, mbona hawatoshi? Alafu Mungu akakufungulia dunia, wewe ni big star, watoto ni wako, Mungu akakupa futa na ubini wake, weka tajiri wa range. Yaani kama vipi wale watoto wabaki ni watoto wa mama, si kila mtoto huwa anapata baba. Sometime ukiwa na baba eleweki, unafuta mazoea naye, unaishi maisha yako. That is. Unasema ni kweli walikupinga mitihani, walidhani utapotea. Mungu huyu Misa wangu, acha waongee, acha kutukane, acha kuzalilishe, lakini wewe ni kiboko. Unasema awote crush, my angel. Unasema kwamba mashuka mazuri karibuni, okay? Unasema kwamba wewe ni mzuri mno Hamisa Mobetto. Tanasha mnaenda kukutana naye lini? Unasema kwamba mama wawili ukifa uozi, hauna baya Hamisa wetu, watakuacha ila Mungu hawezi kukuacha. Watu watakuacha lakini Mungu hawezi kukuacha hata siku moja. Unasema tajiri wa dhahabu Hamisa Mobetto, Achimwene. Unasema safi sana, you are superstar, you are super women. Mlee mwanao Dylan, achana na ile familia ya Rana. Manake wanasema kwamba we ile familia inakuumiza tu, kama vipi achana nayo, lalea mwanao, kila kitu kitakuwa sawa. Usijisumbue kujipendekeza kwenye ile familia ambayo inaonyesha haina nia na wewe wala haikuhitaji kabisa. Ya nini yote hayo? Wanasema kwamba so cute Misa wake, nakupenda. Wanasema mambo haya jamani, beautiful, beautiful nyinyi. Mwanamke mmoja na nusu, mfano mzuri wa jamii. Huyu ndo mrembo wa Afrika sasa. Yaani Hamisa ni kiboko. Wanasema kabisa nyimbo imeenda mahali pake. Wanakusema wanakudharau, lakini leo na kesho watakuja kukunyoshea mikono tu. Wanasema nyimbo imenikumbusha ulioyapitia kipindi kile. Do, kweli Mungu sio mjomba wa mtu mmoja. Misa ziko na inner dress. Na kupenda Hamisa wewe, na kupenda kwelikweli. Mungu akubariki na Mungu akuzidishie. Wasema njoo shoga yangu kuswali Idi. Wasema kwamba wewe ni moto kwelikweli, pambe tu. Wasema kwamba umependeza lakini my beautiful. Wasema kwamba Misa kama Misa, jambo lilishakuwa kubwa hili. Wanasema kwamba African Queen mkuki kwa nguruwe kwa binadamu chungu. Wanasema kwamba suni nitakuja na huko kuwahi kabisa mzigo wa Idi my sister. Wanasema kwamba Misa kama Misa kwenye ubora wake. Wanasema kwamba mashallah mashallah, imependeza sana, nimejifunza kitu kutoka kwako. Allah ndio anahukumu mtu na kukosa, yakikosa yakose tu, lakini wewe Mungu ameshakubariki, acha waseme, acha wakutukane, ila Hamisa wewe ni bora kwelikweli wa muda wote. Bwana, hizo ni comment za watu, tuna maoni gani? Weka comment yako hapo chini.